To remember, na kweli tutaukumbuka sana msimu uliopita kwa kucheza fainali ya kafu. Msimu huu 25-26 ni msimu wa aina gani, Kocha Fadlu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much. Last season, we came very close to make a historic season. You were behind us every step of the way, and we appreciate it. We love you, Simba fans. Last season was a season of building. We were building the team. We were putting
Tulisafiri umbali mrefu hadi kusini mwa Tanzania, kwenye kijiji cha Namungo, kwenye machimbo ya Namungo wanakochimba dhahabu na madini ya grafiti. Huko tukapata madini na tumechukua madini hayo tumeyaleta Msimbazi. Namba tatu yetu mpya, namba tatu wetu mpya, Anto Anapanda, anashuka, anakaba na bado ana energy ya ujana, yuko tayari kuitumikia Simba kwa miaka 15. Akistaafu tutampeleka mahala akale pensheni. Nawaletea mali mpya kutoka Guinea, Nabi Kamara. Anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza kiungo ya chini, anacheza kiungo ya juu. Amebarikiwa kweli kweli, ni mtu kazi kweli kweli, ni mashine ya maana kweli kweli, na leo mtamuona, tusiandikie mate. Ukisikia slow but sure, ndio anayekuja. Slow but sure, slow but sure. Abdulrazak, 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 Abdulrazak. Kipaji kikubwa cha mpira, uwezo mkubwa wa mpira, akili ya hali ya juu, maarifa ya kutosha, uwezo wake Abdulrazak ndio ambao umetupeleka fainali ya kapu msimu uliopita. Hana matashtiti, anapokonya anaondoka, walete. Alianzia mpira wake Afrika Kusini, akaenda Ureno, akaenda Israeli, akarudi Afrika Kusini, na sasa tumemchukua sisi. Bonge moja la beki, tazameni kweli kweli, kijana kutoka Afrika Kusini, mjukuu wa Madiba, The Rock.
Uwezo mkubwa kweli kweli, ana maarifa ya hali ya juu. Tumemchukua msimu uliopita, huu ni msimu wake wa pili. Naomba nimtambulishe kwenu Hussein. Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya. Ni yeye alitupeleka robo fainali ya CHAN, ni yeye amekuwa golikipa bora. Ndani yake unamuona Mohamed Omega, ndani yake unamuona Juma Kaseja, ndani yake unamuona Mambo Sasa, ndani yake unamuona Idi Pazi Faza, ndani yake unaona magolikipa wote bora waliwahi kupita Simba Sports Club, Yakubu Suleiman. Shomari Kapombe anastahili kila sifa na anastahili heshima kubwa ndani ya Simba Sports Club. Amebaki peke yake mwandamizi na mwingine anakuja, mtamuona muda si mrefu. Kwenye vitabu vya dini inaelezwa kwamba Nabii Yusuf ndiyo binadamu mzuri kuliko wote, na sisi tunasema Yusuf wetu sisi ndiyo binadamu katili kuliko wote duniani. Yusuf.
Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo. Njoo nyumbani uitumikie Simba. Morice Abraham. Ndoto yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, na sisi Simba Sports Club tunamwambia endelea kuonesha ubora na uwezo. Muda ukifika utakwenda Ulaya na sisi tutakuuza. Sisi wala hatuna choyo na biashara ya mchezaji, tutakuuza tu. Muda ukifika tutafanya biashara. Kibu Denis Prosper. Kibu Denis Prosper, mkandaji, mali yetu, mashine kweli kweli, mchezaji wa daraja la juu, mchezaji wa nyota hadhi 5, mchezaji ambaye msimu huu anakuja kufanya makubwa kweli kweli na Simba Sports Club. Huyo anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, lakini ana roho chafu kweli kweli anapokuwa katikati ya kiwanja. Hussein Daudi Semfuko. Huyu ni mchezaji ambaye ni rafiki yetu, wana Simba wote tunampenda. SGR Joshua Mutale Joshua Mutale kutoka Zambia. Na huyu naombeni tusimame kumtambulisha mkiwa mmekaa ni kumkosea heshima. Alikuja kijana mdogo mwenye nywele nyingi na Mzamiru Yassin amesalia Simba kumalizia mkataba wake. Lazima tubaki na mchezaji ambaye zetu kutoka kwa Mohamed Bajaber. Huyo ni fundi wa mpira, anazima namba 8, anazima namba 10, 7 na 11 anacheza, ana hatari, mtamuona. Last kwa Simba, katoto ketu kanaendelea kukua na alhamdulillah, makuzi yake ni mazuri.
Kwenye harakati za ukombozi wa taifa lao mpaka wakafanikiwa kupata uhuru wao, na wenyewe sasa wametupa zawadi ya maana kweli kweli, wametupa Neo Maema. Huyo ni fundi wa mpira Neo Maema, namba 10 ya kisasa kweli kweli, uzoefu wa kutosha, ubora wa hali ya juu, national team ya Afrika Kusini, kiwango chake hakimithiliki, na ni mchezaji ambaye katika wachezaji wawili ambao wamecheza kombe la dunia la vilabu na yeye yumo, Neo Maema, na mwingine nitamtambulisha. Msimu uliopita tumefunga magoli 69. Katika hayo magoli 69, nazungumzia ligi kuu ya Tanzania, yuko mtu mmoja peke yake alihusika kwenye magoli 24. Huyu ni MVP wetu na ndio mchezaji wa kwanza kuwa MVP wa nchi mbili tofauti, Ivory Coast na Tanzania, Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Anafunga kila aina ya magoli, anafunga faulo, anafunga penati, anafunga kwenye move, anafunga kila atakavyo yeye. Msimu uliopita magoli 15, yeye ndiyo kinara. Msimu uliopita asisti 8, yeye ndiyo kinara. Nani wa kumzuia? Jean Charles Ahoua. Walianza fyoko fyoko kama kawaida yao, kutamani visivyokuwa vyao, lakini mwisho wa siku akachagua kubaki nyumbani, akachagua kwenye maslahi makubwa, akachagua timu inayoanza fainali ya ligi ya mabingwa, akachagua timu ya 5 kwa ubora barani Afrika, akachagua kubaki Simba, na sisi tukamchagua Volcano Eli. Huu ndio mwaka wake wa kufanya maajabu. Msimu uliopita alicheza nusu msimu na aliyoyafanya tumeyaona. Msimu huu sasa ndio tutamfaidi kweli kweli. Eli Kibisawala Mpanzu namleta kwenu, striker refu kuliko goli, Dese Mukwala, Dese Mukwala, Dese Mukwala.
Chetu cha msimu wa 2000.